Naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tumekutana tena kijiweni. Hii ni The Flash inayokujia kupitia Chomoza Digital. Mimi majina yangu naitwa Glauben Clement, lakini hapa sipo peke yangu, nipo na ndugu yangu anaitwa Bwana Evans. Evans, habari yako ndugu yangu?
Tupo vizuri?
Tupo sawa.
Mambo yanaenda?
Mungu ni mwema kabisa. Naam, Evans, leo kwa hali ya mvua hii na kahali kahewa umeniambia ndugu yangu Glauben, na jambo moja zito sana nataka kushare na wewe. Kwa sababu wewe ndugu yangu bwana, wewe ni mwanamuziki. Mbali na mwanamuziki, lakini kuna kitu nataka nikufungue macho. Mimi nikakwambia amna, ukinifungua mimi mwenyewe bwana haita make sense. Kwa sababu tuna familia kubwa bwana. Hebu twende tukapige nao story. Ukinisaidia mimi, umesaidia na watu wengine.
Yes.
Yes, Bwana Evans, karibu na tufungue macho.
Kumekuwa na mtazamo ambao kimsingi huwa unaleta mada na hiyo mada huwa inaibua maswali mengi sana kwa watu mbalimbali, hasa wafuasi wa muziki wa Injili, wapenzi na wadau wa muziki wa Injili, mashabiki wakati mwingine wa muziki wa Injili, lakini pia waumini wa muziki wa Injili, kwa sababu kwa waumini wanaamini muziki wa Injili ni ibada halisi, lakini waumini pia wanaamini katika sifa na kuabudu ama katika nyimbo za Injili Mungu huwa anashuka hapo na kuhudumia watu wake direct, kwa sababu kuna nguvu kubwa sana katika nyimbo za Injili na kuna nguvu kubwa katika kuimba na kusifu. Mtazamo huo ni pale ambapo mwimbaji wa nyimbo za Injili anamshirikisha au anashirikiana na mwimbaji au msanii wa muziki wa kidunia, na huo wimbo unawekwa kama ni wimbo wa Injili, ama hizo nyimbo zinawekwa kama ni nyimbo za Injili. Sasa mtazamo huo huo unaibua swali, na swali hilo ni je, ni sahihi mwimbaji wa nyimbo za Injili kushirikiana au kufanya wimbo wa pamoja na msanii wa kidunia? Swali ndo liko hivyo, na hili swali huwa linaibua sasa majibu mbalimbali kulingana na mitazamo ya watu, na umekuwa ni mdahalo wa muda mrefu sana, na umepita mikononi mwa watu wengi wakiwemo wadau wa muziki wa Injili, watumishi wa Mungu mbalimbali, lakini mara zote unakosa majibu ya moja kwa moja, ama unakosa jibu la moja kwa moja kwamba watu wasimame wapi na waamini kipi. Nikianza kwako, tukiwa tunauzungumzia mdahalo, kabla hatujaenda kwenye main concept ambayo tunatamani kushare leo na msikilizaji, wewe kwako unasimama upande upi? Ni sahihi mwimbaji wa nyimbo za Injili kushirikiana ama kushirikishwa ama kumshirikisha msanii wa nyimbo za kidunia?
Mimi kwa knowledge yangu ndogo, mimi naona ni sawa tu, kwa sababu sisi wote ni viumbe wa Mungu, ila tumetofautiana tu nafasi. Kwa hiyo mimi naona ni sawa kabisa, kwa sababu ya kesho hatuyajui. Ndio msimamo wangu, mimi naona ni sawa ashirikishwe. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna mambo mawili. Hatuangalii urafiki, lakini tunaangalia ile mission ambayo Mungu amekupa Evans. Mission uliopewa ni kuwafanya watu wote wamwamini Yesu Kristo. Wanamwaminije? Maana yake unaweka karibu kwanza. Kisha kuwa karibu, you start teaching taratibu taratibu.
Okay.
Umeona? Na especially kama sisi watu wenye talent, si ndio? Tunaimba, tunapiga muziki na nini. Mnapokuwa kwenye kitu ambacho mnaenda wote pamoja, ni rahisi zaidi kuacquire ile nafsi kuliko ukawa wewe ni mwimbaji alafu huyu mwingine ni muuza duka, alafu unamwambia habari za uimbaji na Kristo. Haiwezi ka make sense.
Okay.
Yeah.
Sasa wapo wengi ambao wana majibu kama hayo na wapo wengi ambao wana mitazamo kama hiyo, na binafsi nilikuwa na mtazamo kama huo Glauben, kwamba tumeitwa duniani sawa kuja kuihubiri Injili, na kimsingi moja kati ya njia rahisi ambayo mimi nilikuwa naona ambayo inaweza ikawafanya ikawavuta wengine kwa Yesu kwa urahisi ni kuambatana nao, kushirikiana nao pasina kuwatenga, bila kuwaweka mbali, kuwabagua, kwenda nao tu, na tukiamini kwamba maisha yetu yata affect maisha yao kwa wao kutufata.
Yeah. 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 Mm. Mm.
Lakini wakati napita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na mtazamo mwingine ambao kimsingi umeleta jibu la moja kwa moja.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Ambalo mimi kwangu ni jibu la moja kwa moja. Sijui kwa mdau ambaye atakuwa na anatusikiliza. Mtumishi wa Mungu alizungumza wazi, umeelewa vizuri, kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili na msanii wa nyimbo za kidunia.
Yeah. Mm.
Akasema mwimbaji wa nyimbo za Injili ni messenger na mwimbaji wa nyimbo za kidunia ni messenger.
Okay.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili sio ujumbe, bali ni mbeba ujumbe.
Wao ni wajumbe. Ni wajumbe.
Umeelewa vizuri? Yeye ni mbeba ujumbe, ila yeye sio ujumbe.
Ujumbe. Mm.
Akaenda mbali zaidi akasema wasanii pia wa kidunia wanaoimba Bongo Flava and stuff ni wajumbe. Sawa? I mean ni wabeba ujumbe, sio ujumbe.
Wabeba ujumbe ndio wajumbe hao.
Umeelewa vizuri? Nikawa naendelea kumsikiliza ili nipate ile concept. Na moja kati ya concept ambayo niliipata alipokuja kuutolea mfano kulingana na maandiko matakatifu ya Biblia kwamba kimwingiacho mtu sicho kinachomtia unajisi, ila kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi.
Unaje?
Sawa. Mbeba ujumbe anakuwa amebeba nini? Glauben. Mbeba ujumbe anakuwa amebeba nini?
Unajua Bwana Evans
Nijibu tu hapo kwanza. Amebeba nini?
amebeba ujumbe.
Ujumbe. Ujumbe ambao ameutoa wapi? Maana yake ujumbe ambao ameubeba ndani, si ndio? Alafu yeye ndiye anaenda kuulilizi nje.
Mm.
Na kamata hapo. Ulikuwa unasema?
Nilikuwa nakwambiaje? Umesema kwamba hao wote ni ma messenger, wamebeba ujumbe, si ndio? Kwa huo ujumbe kuna sehemu unaenda, si ndio? What if mimi nimebeba ujumbe wa kumtransform huyu? Na kwa sababu yeye ni messenger na mimi ni messenger, tukakaa wote pamoja, tukaongea huo ujumbe, tukaupeleka sasa kwa watu.
Sasa hapo
Tumeshirikiana. Tumeshirikiana kupeleka message ambayo mimi nimeibeba.
sawa. Sasa utofauti ni kwamba ujumbe ambao ameubeba mwimbaji wa nyimbo za Injili na ujumbe ambao atakuwa ameubeba mwimbaji wa nyimbo za dunia utatofautiana kwa sababu ya chombo husika kilichobeba ujumbe.
Ubaya uko wapi? Okay.
That is a problem. Umeelewa vizuri?
Mm.
Chombo kisafi unapokiweka maji, yale maji unaweza ukanywa, si ndio? Lakini chombo kichafu na chenyewe kinaingia nini?
Mm.
Kinaingia maji.
Kinaingia maji
Lakini yale maji unaweza kunywa usinywe.
inategemeana na mazingira yenyewe ya maji.
Twende tu direct. Yaani tuzungumze tu wazi kwamba sio nchi ya vita.
Kama ni nchi ya vita, nchi ya nini?
Sisi tunazungumza maisha haya ambayo tunayo. Ndugu mtangazaji, umeelewa vizuri?
Mm. Ndio. Ndio.
Chombo kisafi umekiweka maji. Sawa?
Mm.
Utakunywa maji, unywi maji?
Nitakunywa.
Chombo kichafu kina uwezo wa kuweka maji, hakiwezi?
Kinaweza.
Je, maji utakunywa kwenye chombo kichafu au utakunywa?
Hapo sitokunywa mtumishi.
Kwa sasa huo ndio tofauti kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili na mwimbaji wa nyimbo za dunia.
Mm.
In fact, kinawezekana kabisa, sawa, kilichowekwa ndani ya chombo ni kisafi, ila chombo kilichobeba sasa, kilichowekwa ndani ndo kichafu, ndo kinacholeta shida.
Mm. Yeah. Okay.
Mwimbaji wa nyimbo za dunia ni chombo kisafi ambacho kitawekwa maji masafi, mtu anaweza kunywa kwa sababu chombo ni nini? Ni kisafi.
Sawa.
Mwimbaji ama msanii wa nyimbo za kidunia obvious hawezi kuwa chombo kisafi.
Kinakuwa ni kichafu.
Hata kama ukiweka kitu kisafi, hawezi mtu kunywa.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kimtokacho mtu ndani ndo kinamtia unajisi, sio kinachoingia.
Unaje.
Kwa hiyo anaweza akawa amepokea maji masafi chombo kichafu, lakini hawezi kufaa kwa matumizi kwa sababu ya uchafu wake.
Mm.
Kwa hiyo unataka uniambie kila anayeimba secular ni mchafu?
Obviously.
Uchafu wao kwa wapi?
Okay. Sikiliza nyimbo nyingi za secular, utakuja kuelewa mantiki yake kubwa si kutangaza ama kuhubiri wema. Umeelewa vizuri? Utakuja kugundua ni nyimbo ambazo zimekaa kwa kusudi maalum, na kusudi hilo si jingine. Nilipenda mtumishi wa Mungu aliclarify, akaweka sawa kabisa, akasema most of nyimbo za secular ni nyimbo ambazo zina promote ngono. Umeelewa vizuri? Ni nyimbo ambazo zinaitangaza ngono kwa nguvu, si kwa kusikia, lakini hata kwa visual. Ukitazama video nyingi za secular utagundua kwamba ngono inakuwa promoted to the maximum. Watu wamevaa ovyo, namna ambavyo wanacheza, wanakuwa attract ufanye kitu ambacho pengine ukuwaza kukifanya. Sasa imagine mtu huyo unaenda naye studio, sawa?
Akiwa amevaa ovyo, amevaa kawaida.
Vyovyote amevaa vyovyote, unampa message ya kimungu inaingia ndani. Mimi sikatai, message ya Mungu inaingia ndani, lakini inaingia kwenye chombo kichafu. Alafu ile message ile ikishaingia kwenye chombo kichafu, obvious na yenyewe itakuwa chafu.
Bwana. Sikiliza. Kuna mtu ambaye ni sahihi.
Hamna sahihi.
Kabla hujaujua wokovu ulikuwaje?
Ulikuwa mchafu.
Ulikuwa mchafu. Kitu gani kimekubadilisha ukawa msafi? Si bado kujua wokovu?
Baada ya kujua wokovu.
That means kwamba neno la Mungu linapoingia ndani lina uwezo wa kumfanya mtu kuwa vyovyote Mungu anavyotaka.
Anavyotaka.
Mind you.
Yeah, okay.
Yes. Hasa hapo itategemeana na wewe unavyolipokea hilo neno.
Okay. Unajua,
Sikiliza ndugu yangu. Kwa hiyo huo ujumbe utakavyoingia, ukimtransform mtu ndani akasikia ule mguso wa Mungu ndani, ujumbe hautatoka mchafu, kwa sababu neno la Mungu linaweza kukubadilisha. Ukiwa mchafu utakuwa msafi zaidi ya theluji. Do you know that? Hakuna mtu mwenye haki zaidi ya Mungu, na hakuna mtu anaweza akambadilisha mtu zaidi ya Mungu mwenyewe. Umenielewa? Kwa hiyo the message, it will depend on how that person receive it. Si ndio? Akiipokea positively, Mungu anaweza akafanya kwa njia ambazo sisi binadamu hatuwezi tukazifanya.
Sawa.
Ndio. Kwa hiyo ujumbe utatoka msafi tu.
Unaamini? Okay.
Yes.
Mimi naweza nikakubaliana na wewe kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Mungu kutumia chombo chochote kufikisha ujumbe, no matter iko chombo ni cha namna gani, kwa sababu Mungu njia zake hazichunguziki.
Mind you, kuna nabii aliambiwa akaoe makahaba. Akaoe kahaba. Mungu sio kwamba aliona yule kahaba sijui ni mtakatifu, ni mchafu. Lakini njia ya Mungu ilikuwa ni nini? Ni kulipiza kisasi.
Sawa. Unajua kwamba kuna utofauti kati ya watu wa Mungu na watoto wa Mungu.
Of course najua.
Watoto wa Mungu ni waliotengwa kwa kazi maalum. Watu wa Mungu ni wote.
Mind you,
Watoto wa Mungu ni walioamini na kufanyika kuwa wana wake.
Ndio nitaka nikwambie ya kwamba unaweza ukawa mtu wa Mungu, lakini utakapompokea Yesu, automatically utafanyika mtoto pamoja na nani? Na Yesu. Pamoja na Yesu, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu. So unapompokea Yesu Kristo, automatically wewe unafanyika kuwa mwana wa Mungu by default.
Sawa.
Lakini before ulikuwa mtu wa Mungu kwa sababu uliumbwa na Mungu. Si ndio? Lakini hakufanyika kuwa mwana kwa sababu nafasi yako ulishaipoteza. So Yesu ndo anakubadilisha wewe kuwa mtoto wa Mungu. Unaweza ukatengwa na Mungu kuwa mtoto wa Mungu, lakini dunia ikakutenganisha sasa na uwana, ukawa mtu. Ukajua mambo ya kwenda Kitambaa, si ndio? Ukapajua Riverside, unanielewa? Ukapajua Kimboka. Kwa hiyo automatically dunia inakubadilisha sasa. Unakuwa mtu wa Mungu, sio mwana, ila ulitengwa.
Wa Mungu. Okay.
So until you know Jesus, ukishamjua Yesu ukamwamini, unarudi kwenye position yako. Ndio sababu kuu ambayo Yesu alikuja hapa duniani kutufanyeje? Kutufanya sisi kuwa wana, turudi kwenye nafasi.
Sawa.
Yeah.
Mi naomba nikuulize tu swali wakati tunaelekea mwishoni na kuacha uwanja wa comment wazi kwa wadau ambao wanatusikiliza weke comment zao. Wewe kwako ni sahihi mwimbaji wa secular kushirikiana na mwimbaji wa gospel?
It will depend on that one.
Yes, no. No depending.
Kwangu mimi ni yes.
Yes.
My brother.
Yes.
Yes.
Kwangu mimi no. Msikilizaji ambaye unatusikiliza kupitia The Flash ya Chomoza Digital, weka comment yako hapo chini. Swali letu la msingi ni je, ni sahihi mwimbaji wa nyimbo za Injili kushirikiana, kushirikishwa, kumshirikisha mwimbaji au msanii wa nyimbo za kidunia? Je, ni sahihi? Weka comment yako hapo chini, alafu sisi kesho tutarudi nayo kuisoma na kujua kwamba nini mtazamo wako wewe ambaye unatusikiliza. Mimi naitwa Evans Kaz, hii ni The Flash.
Na usisahau mtagi mwimbaji yoyote unayempenda wa gospel, naye awe mmoja mjadala huu, ili wasikae pembeni. Hatuwazungumzii, tunajizungumzia wote kwa sababu tunajenga mwili wa Kristo. Don't forget to subscribe, ku like, ku share na ku comment.